Ardhi mjini Kakamega na Mumias itakayotumika kwa ajili ya makaburi ya pamoja iwapo idadi ya maafa kutokana na korona itaongezeka. Hayo yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti ya kutosafiri kutoka kaunti za Nairobi, Mandera na Mombasa. Mlindikiri na mengi zaidi.
Na tafadhali, si kila mtu atatoshea katika.
Ni hatua ambayo inaonekana kutokana na ongezeko la visa vya korona nchini.
Tafadhali naomba.
Hatua hii ikijiri siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua mipaka ya kaunti na kuwaruhusu Wakenya kusafiri kutoka kaunti zilizoathirika kurejea nyumbani.
We are expecting that by September, that will be the climax. So this thing is here to stay. We must just be careful as counties. We have even identified land for mass graves. If people die, too many of them, we can't afford to be carrying them to their homes. We'll be able just to bury them somewhere. We have identified two parcels of land, one around here and one in the south.
Vijana wanakusanywa katika sehemu ambayo ukiangalia tu unajua sasa hapa ni maangamizi. Halafu gavana anasema makaburi ya halaiki yako tayari, naye ndiye anayesababisha mambo haya. Hatutaki kabisa kusikia mambo kama hayo. Kwa hivyo watu tujirekebishe.
Oparanya aidha anasisitiza kuwa tokea kulegezwa kwa masharti iliyowekwa awali na Rais Kenyatta kumeziacha kaunti kujitegemea katika kukabili msambao wa virusi vya korona.
But now, with the opening of Nairobi and Mombasa, we expect a spike as counties, and this has now been left to counties. If someone is discovered is positive in whichever county you are, you will be put there.
Baadhi ya vijana waliosafiri kutoka kaunti za Nairobi na Mombasa na kurejea Kakamega wamekuwa wakifurika katika shule ya msingi ya Amalemba wakitarajia kupata nafasi ya ajira kwa mradi wa kazi mtaani, lakini wenyeji wanahofu hili huenda likazidisha msambao wa korona Kakamega.
Hawa vijana wanapokutana pale, hata kule kupimwa viwango vya joto mwilini hakufanywi, hakuna maji ya kunawa, hakuna sanitizers pale. Na wengi wa hawa vijana utagundua ni wale ambao wamekuwa Nairobi hawana ajira. Wengine walikuwa wakifanya vibarua kule Nairobi wakapoteza, na wengine walikuwa wakipiga lamu kule. Sasa mambo yakawa mabaya, wanapopiga lami Nairobi huwa pengine na matumaini wakati wa kawaida, lakini sasa wamekuja kupiga lami.
Mlindi Kerry, TV47, Kakamega.